Chosen for Deliverance, na tunajifundisha mahali ambapo tulifika kwenye kitabu cha Judges 16. Wale ambao hatukuwa pamoja, enda kwa YouTube, lakini leo nipe nafasi niweze kuendelea. Nataka tuende katika neno ambalo nilianza Jumapili iliyopita, ilikuwa nikimbize, na nashukuru sana because niko na wanafunzi wazuri sana. Wanafunzi wakaniambia, please don't rush, go back to the spirit, ama when the spirit comes upon you what happens. Kwa hivyo waliponiambia vile, nikatengeneza ujumbe ambao tutauona pale pia kwa Gideon, kitabu cha Judges, okay, 6 and verse 34, the Bible says, mstari wa 34, then the Spirit of the Lord came, okay, on Gideon. Ile ingine inasema upon Gideon, and he blew the trumpet, summoning the Abiezrites to follow him. Wacha nifike hapo kwa maana hapo ndipo nilianzisha ujumbe wangu, na tunaona vile ambavyo Gideon anavyopokea Roho wa Bwana. Kipindi chote Mungu anamtayarisha. Anapotayarishwa, Roho wa Mungu hajakuja juu yake ili afanye tendo, lakini kuna kitu ambacho Mungu anamfanyia. Mungu anamrekebisha, Mungu anamuongoza, Mungu anampa masharti, anamwambia, na tuliona hivi, ndiposa uweze kuendelea ama niweze kubariki. Gideoni akasema, wacha nikufanyie dhabihu ama nikuletee dhabihu yangu, na Mungu akaipokea, ama yule malaika akaipokea. Na pia Gideoni akatengeneza dhabihu lingine, na pia Mungu akalipokea. Na kisha Mungu akamwambia, kwa sababu kuna madhabahu mengine, niliingia hapo ndani sana na tuliongelea kuhusu madhabahu na sitarudia tena. Madhabahu ilikuwa a unique message. Go to the YouTube and listen. Kwa hivyo tukaongelea madhabahu. Mungu anataka kumtumia, lakini kuna madhabahu ya Ashera imesimama mbele yake. Mungu akamwambia, enda ukavunjavunje madhabahu ya baba yako, ukaharibu na hata hiyo kitingi cha Ashera. And the Bible says alipotii kufanya mambo haya yote, sasa kuna kitu ambacho kilifanyika, naye Roho wa Mungu akaja juu yake. And today I want to speak about when the Spirit of God comes upon you. Na leo wacha tuongozwe na kitabu cha Zekaria. Nataka tuongozwe na hii kitabu ambacho mnakijua sana, Zekaria 4:6. Inasema hivi: So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. Bwana Yesu asifiwe. When the Spirit of God comes upon you. Kwa hivyo unastahili ujue kwamba it is not by power, it is not by might, sio kwa nguvu. Na hapa wacha tu niseme jambo moja. There comes a time lazima utafute uso wa Bwana ili mtu wa ndani akaweze kunona vile mtu wa nje ananona. Lakini tumekuwa watu ambao tunaachilia mtu wa nje ananona na kile ambacho mnaita mashakula, lakini tunaachilia mtu wa ndani anakonda, na kwa sababu amekonda, majaribu yanakuwa mengi sana kwako. Unakuwa na majaribu, unakuwa na mapito. Nataka nikuambie, mapito haina king ama haina mfalme. Mapito hayana queen. Na ndiposa nakuta wakati ambapo majaribu yalianguka kwa Israeli, ilibidi queen, hata kama yeye ni queen, aambie watu wote wafunge pamoja na yeye. There comes a time you let the spirit work for you. You have to fast.
You have to pray. She was a queen, but she ordered a fasting. Yeye akaamuru watu wafunge. What about King Jehoshaphat? He was a king, lakini hatari imekuja. What do you do when you feel that pressure is coming? When it comes to matter spiritual fasting, inakuwa ni jambo kubwa sana kwenu, inakuwa ni jambo kubwa sana kwetu, na inakuwa kwamba mtu hawezi kupata nafasi ya kufanya mtu wa ndani. And let me tell you, na hapo ndipo tunajiexpose kwa shetani, kwa sababu hatukuachilia Roho wa Bwana afanye ndani yetu. Roho wa Mungu anaposhuka juu yako, wakati ambapo unaona kuna kitu kinatendeka, usipofunga, usipoomba, and that's why we put prayers every evening, kwa sababu tunajua hapa this week tukiwa na wale ambao tumeomba a very good group, tulitangazia hii anga, lazima ijue kwamba Try Jesus iko hapa. Hello? Tulitangazia anga, tulitangazia mchanga, hata wale watakuja kujenga kwa mchanga wajue hapa kuna upako tofauti. TGM is here. Lazima itii sauti ya Bwana, na zile roho ambazo zitakuja maeneo haya, Athi River yote, Ngimo yote, because we are here, we spoke kwa sababu ya anga. And let me tell you, the moment tunakataa kuachilia Mungu afanye kazi katika njia ya roho, unakuta kwamba kile ambacho kinakusumbua sasa kitakusumbua mtu wa ndani na mtu wa nje. Umekondesha mtu wa ndani, vita vya kiroho zimekushinda, naye mtu wa nje anavamiwa. Kwa hivyo nyinyi wawili mnakonda pamoja, kwa sababu kuna kitu hujafanya. Majaribu hayana mfalme, majaribu hayana queen, majaribu hayana tajiri, majaribu hayana maskini. Bwana Yesu asifiwe. All that we need is to let God work in us. It is not by power. It is not by might. Kwa maana nimeona wenye power na nikafikiria, me I thought, na nikashangaa na hili jambo. I'm still doing the investigation because kama wachungaji tunasoma. Mimi nilifikiri mtu akipata mbesha na pesa zimeingia vizuri, ule mtu ataanza kunona, anajenga. Kama ni mimi nikiwa mchungaji nanona vizuri, hii nyama hapa nyuma inatoka inalalia hapo nyuma, hii hapa mbele inatoka inalalia mbele. Yaani nakuta kwamba hata nikitembea niko hapa because pesa ziko. Lakini nimekuja kuona watu wamejaza pesa kwa bank, lakini ule mtu hana nyama, ule mtu ni mdhaifu. Because it is not by power, it is not by might. Bwana Yesu asifiwe. But there is something that you need to adore, the Spirit of God. The moment Roho wa Mungu anasema, because aliambia Zerubabeli, wewe mlima, alikuwa na mlima. Na akasema najua mlima waweza kutolewa na bulldozer, wametengeneza barabara katikati ya mlima. Na wakasema kwamba najua mlima unaweza chomwa, lakini sasa hapa huu mlima ambao ni wa kiroho, huyu mlima hautatolewa kwa nguvu wala mamlaka, lakini ni kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambia jirani yako, when the Spirit of God is upon you. Tutasoma verses kadhaa na leo mniruhusu. Tutaanza kusoma kwenye kitabu cha Luke 4, na kila nimechagua kadhaa, there are many verses ambazo ziko na the Spirit of God upon somebody, lakini kuna yale ambayo ningetaka kufundisha siku ya leo. Luke 4 and verse 18. Tunamuona hapa Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema maneno haya. Luke 4:18. The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recover the sight for the blind, to set the oppressed free. Huyo ni Yesu Kristo. Nami nikasema Jesus was anointed.
And the Spirit of God came upon him to preach. Kwa hivyo yeye aliitwa kuhubiri. Na hapa nataka Mungu anisaidie because I don't know whether I'll rush kwa sababu niko na only 30 minutes. Sijui nitaenda vipi, lakini nataka kusema hivi. Wakati Roho wa Mungu amekuja juu yako, Roho wa Mungu, na tuliona hapa tu kuna kitu ambacho nataka kurudia because the Spirit has reminded me. Tulisema Roho wa Mungu anakuja kufanya nini? Tuliona last week. Anakuja kukupa nguvu. He gives you power. He gives you prophecy. Anakupa strength. Bwana Yesu asifiwe. Now I want to tell you, when the Spirit of God comes upon you, something have to change. Kuna kitu lazima kibadilike. Na hautapata amani. Listen to me somebody. Hautapata amani mpaka wakati kile ambacho Roho wa Mungu ako juu yako utakachokifanya. Na mimi nikapitia mahali pale. Mimi sikuwa mchungaji na sikuzaliwa mchungaji. Nilizaliwa tu kama wanaume wale wengine. Kazi yangu makanika, magari nikatengeneza. Lakini wakati Roho wa Mungu aliponinenea because of the covenant ya kwamba atakaponiponya nitamtumikia, Mungu alifuatilia hiyo covenant to the letter. And let me tell you what happened. Kwa sababu ya hiyo, wakati nilipokuwa nafanya kazi, sikuwa napata amani kama sitaenda katika nyumba ya Bwana. Niliwaambia siku moja, ndio niko na mahitaji, niko na mke, niko na watoto, niko Nairobi, nataka kulipa deni za wenyewe, lakini mwito unakuchoma kwa sababu ni mwito wa kuhubiri. Siku moja boss akaingiwa na roho mbaya, akanikosesha kwenda kanisani Jumapili kwa sababu nimepata kibali. Because again that's what happens when you are favored. Wakati uko na roho wa Mungu unapata kibali kikubwa, watu wengi wanakupenda. Na ndiposa nikawaambia kama kanisa, chunga sana wakati ambapo Mungu atakupatia mafuta, kisha uone biashara yako inafanya vizuri, unapata promotion, inaweza kuwa the source ya kukufunga ili usifanye kazi, ujikute kwamba you are busy body, lakini usionekane kwa hekalu la Bwana. The favor upon you. Mahali ambapo nimefungua kazi pale Kenani, God has given us favor. Na juzi tukakutwa na wazee wa malori tukiwa na mama, akasema, "Pastor, kuna mahali unatukosea." Nikasema, "Ni wapi? Nataka kujua mfanyikazi mgani huyo." Akasema, "Si mfanyikazi, ni wewe." Nikamwambia, "Kwa nini?" Akaniambia, "Pastor, mbona unafunga workshop Jumapili?" Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anataka Jumapili ndio tunapatikana. Kwa hivyo workshop ikuwe open, watu walete malori zao na wafanye service na wafanye grease. Hey. Na wakaniambia, "Pastor, ukifanya hivyo," akapigia Wambua, akapigia Jonathan, akasema, "Mnataka aje na pastor afunguange Jumapili." Hizo ni lori 8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lori moja ya tiba kuosha ni 600 na kupiga grisi ni 700. Toto 1300 times 10. Kwa hivyo naambia nitengeneze 13,000 on a Sunday. Hiyo ni majaribu inakuja. The favor of God being taken the wrong way. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikasema, I made a vow, nikasema Sunday it will be the day of the Lord. No work. Everybody will be working from Monday to Saturday. Sunday tunafunga. Hao wengine pia wakule ambao waendagi church. Kwa hivyo wakati favor ya Mungu inakuja, kuna mambo itakufunga. My boss alinifunga Jumapili and I told you the story. Kama kuna wakati tulilia na mke wangu ni siku hiyo. Sitaki kuacha kazi, lakini nimeambiwa niende kazi Sunday. Bado sijakuwa mchungaji, lakini moto unachoma mafupa. Because the Spirit of God is upon me, I want to preach. I am happy when I'm in the house of the Lord. Nikitoka kazini before nifanye jambo lingine, naingia kwa hekalo la Mungu. Nikiingia hapo nikichukua gitaa ya bass, tukiwa na yule ambaye nilisimamia harusi na ule ndugu yangu.
Mwingine tunapiga, tuna worship, alafu kisha tukienda nyumbani we are happy. That was our joy. Tukisikia mahali pana revival, tukisikia mahali ambapo kuna kesha, tukisikia mahali ambapo tunatakikana, we find ourselves there. Bwana Yesu asifiwe. Because something was within me. Na hapo ndipo nakuta utaona mtu atakiwa katika kazi ya bank. Lai alikuwa banker, aliacha bank na anasema alipata shida sana baada ya hapo. People said ameharibika kichwa, why leave bank work, atunaenda kuhubiri. Ile nyika inapitia watu wa Mungu wakati mwito umeshuka, na ndiposa nikasema wasiojua, na nikaambia wachungaji mahali pengine, nobody will understand your calling, but later on they come to know that you are called of God. I want to tell you something. When God calls you, that spirit is upon you. You'll find peace the moment you do what God has told you to do. Tutaona watu wa aina tofauti. Kwa Yesu, yeye alisema Roho wa Mungu ako juu yangu. Baba yake ni carpenter, amemfundisha carpentry, lakini anasema Roho wa Bwana ako juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akanena mambo ambayo inatakikana kwake, mambo ambayo inatakikana kufanyika. Aliponena yale maneno akasema ako juu yangu kufanya nini? Haleluya! Na alipomaliza kusema vile Roho wa Mungu anavyotaka kufanya mambo yake, akachukua hatua, akasema nimeitwa nikahubiri injili njema, habari njema. Nimeitwa ili nikaweze kufungua vipofu macho. Nimekuja kusema sasa ni wakati wa Bwana. Yesu akasema maneno hayo, na aliposema akafunga kitabu na akakaa chini, na watu wakabaki wakimkodolea macho. Na hapo ndipo ule Roho wa Mungu alipomchukua na akampeleka jangwani, kwa sababu amewekwa Roho wa Bwana wa kuhubiri. Leo nataka kuzungumzia mtu ambaye ako na mwito. Utang'ang'ana na Mungu, lakini itafika mahali mwito wako utakusukuma ujikute kwamba ingawa uko na mahitaji, utatafuta mbinu zingine mpaka ualign na vile Mungu anataka. So every pastor, tutafanya biashara kwa sababu Mungu alinipa biashara baada ya kumtii. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, lakini niliambia Mungu, because you know my needs, I want to become a tent maker. Mungu anafanyaga the desires. Mungu akasema, if you are going to serve me, I'll make you. Na hapo ndipo Mungu akanipatia idea ya kutoka kwa kampuni ambayo ilikuwa na pesa, ambao walikuwa wamenipromote wakanipeleka DTW, watu ambao wamenipeleka refresher course, nikajikuta nafungua workshop, nikaanza kununua kamashini kamoja kamoja. Hii haikuji kwa sababu ya kitu kingine, kuna njia inatengenezwa na Bwana, niwe na wakati na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu anakuita, unakuta hata kwa biashara yako itakubidi Mungu akupe mtu mzuri wa kuangalia. Mara nyingi utajikuta you like to be in the presence of God. Unahitaji mahali ambapo unasikia wachungaji wanakutana, kuna mkutano wa mabishop, kuna conference fulani, unasikia that's the place I want to be. Unataka kuwa mahali ambapo uko isolated, you want to read the word, you want to pray. That calling comes na inakudisconnect katika mambo mengine, so you'll find yourself you are just following. Lakini unakuta when that spirit comes upon you, kama ya Yesu ambayo tumesoma Luke, utaona kwamba unabadilisha na unakuwa mtu ambaye utaenda katika hali ya Bwana. Namba 2, tunaona mtu mwingine anaitwa Gideon pale ambapo tumesoma Judges 6 verse 34 to 35, na tukaona kwamba wakati ambapo Gideon Roho wa Mungu alipokuja juu yake, yeye aliingiwa na ile inaitwa spirit of breaking oppression, roho ya kuvunja oppression, kufinyiliwa. It is the spirit of breaking oppression. Na alipokuja juu yake kwa sababu ya hiyo roho na hasira wa kufinyiliwa, he blew the trumpet. Unakuta kwamba kuna watu wengine ndiposa maisha yao ibadilike mpaka Mungu akujaze roho kama ya Gideon ya kuvunja oppression. Umenyanyaswa.
Na mhubiri mmoja akasema, mpaka utakapochoka na ile hali unaishi, hautatoka katika hiyo hali. Gideoni yeye amejificha katika pango. The Amalekites na Moabites, watu kutoka nje wanajaa kwa nchi yao, wanachukua mali zao, wanalisha mashamba yao. It was horrible. Na hiyo kufinyiliwa, Gideoni akajiuliza maswali mengi, akauliza, kwapi Mungu wa baba zetu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unachoka na kufinyiliwa, when the spirit of oppression inakuwa mingi, unakuta kwamba ukipokea ile spirit ya kujifungua na oppression, unatoka katika hiyo hali, unakataa kufinyika. Leo nataka ukatae roho wowote ambaye unashuka kufinyilia. Mungu akupe roho ya kuvunja, breaking every oppression. The Bible says when Gideon, the Spirit of God came upon him, he blew the trumpet. Na akaitana. Anaitana kwa nini? Wakati wa kutoka kwa utumwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutoka kwa utumwa, you have to blow the trumpet. Yako sio trumpet kama ya Gideon. Kuna watu ambao wameketi chini ya upako wa sauti hii, na kuna kitu ambacho nimesema asubuhi kinakufukuza. Hautakifukuza tu katika hali ya kukaa na kukula. Lazima uchukue hatua. Hatua yako ni kupiga trumpet ya maombi, ukijua Tuesday kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna timu inakujanga maombi, na Wednesday kuna wale ambao wamekataa ibada ya Jumapili peke yake. They come on Wednesday service. Unajua Roho wa Mungu alisema nini Jumatano? Alisema wale wote wanakuja maombi na wale wote wanakuja kwa ibada ya Jumatano. That was Wednesday service. Mungu akasema hao wote kuna kitu Mungu anataka kuwafanyia maishani. Amewaita because he wants them to be an example. Anataka kujidhihirisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema anaanza revival. Wale ambao wanakuja jioni kuomba, wale wanaonekana katika ibada ya Jumatano, wale ambao tunatafuta Mungu tunasema the grace pamoja. God is starting something new with those people and their life shall never be the same again. Ni kupiga tarumbeta namo maroho zinakatika. The spirit of oppression. Wakati ambapo Roho wa Mungu alikuja juu yake akasema, nimekataa kufinyiliwa. Na hilo jambo linapokuja juu yako unachukua hatua. Kuna mtu ambaye anakataa shida, anasema kwetu tumekuwa maskini, tumenyanyaswa, tumefinyiliwa. Anasema mimi nitavunja hiyo kwa upande wangu, kwa sababu naamini ama remnant. Na anasimama, anachukua tarumbeta, anapiga tarumbeta ya maombi, na Mungu anasikia maombi yake. Unakuta hata akienda nyumbani Disemba, among the brothers, angalau huyu ameanza kushine. Bwana asifiwe. Wengine wakikuja bila gari, amekuja na kagari, hata kama ni kamzee, ameanza kushine. Unakuta akifika kuna kitu ameanza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, si niliwaambia kwetu tulikuwa na hiyo shida, tulikuwa tunachekelewa. Wale wengine wetu cousins, unakuta kwamba their families are doing very well, lakini familia ya baba yangu oye, unaionea huruma. Na tuko wengi 9, tunakondeleana macho, hakuna anaweza kuokoa mwingine. Kitu kitokea ka ugonjwa tu, na kuambia mtakipata. Lazima roho oppression atoke kwa sababu ya hasira. Gideon alikuwa na hasira, akauliza, where is the God of our father? Ako wapi Mungu wa baba zetu? Mbona tunafinyika hivi? And the Bible says alipotoa ambayo Mungu alitaka atoe, kwa maana lazima utoe vitu zingine. Utoe uvivu wa maombi, utoe uvivu wa kusoma neno, utoe uvivu wa kufasi, utoe uvivu wa kujitolea kwa Mungu, utoe uvivu. Akaambiwa toa hii, toa madhabahu haya, vunja madhabahu haya, nitengenezee. Roho wa Mungu akaja juu yake na akapuliza tarumbeta. Hallelujah. Because of time, let's go to the third person, Samson. Judges 14, hapo hapo. Judges 14 and verse 6. The Bible says, 14 verse 6, the Spirit of the Lord came powerfully upon him, huyo ni Samson, so that he tore the lion apart with his bare hands, as he might have torn a young goat. But he told neither his father nor his mother what he had done. Alafu kisha uende Judges 15, enda chapter 15 and verse 14. The Bible says, as he approached Lehi, the Philistine came towards him shouting. The Spirit of the Lord came powerfully upon him. The ropes on his arms became like ni chariot ama ni chariot flax, and the bindings dropped from his hand. Nataka kusema the spirit that came upon Samson inaitwa the spirit of might. Sema the spirit of might. Say after me, the spirit of might.
The Spirit of might.
Ile ambayo ilishuka juu ya Samson inaitwa the spirit of might. The spirit of might, hallelujah. The spirit of might ni roho wa kupigana na adui. It fights the oppressor. I'm speaking about the spirit of might. It fights the oppressor. Huyu ni mtu ambaye alipoenda kichakani kujisaidia, Mungu amempaka mafuta, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kupigana vita. Amepatiwa spirit of might. Amepatiwa roho ya kupigana vita na kushinda maadui. Spirit of might. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama mjue ni roho gani, hiyo ni roho ya mabaunsa. Sema bouncer. Hao wamepatiwa spirit of might na ni wazuri. Wakati ambapo unaenda kwa zile makanisa kubwa ambapo kuna vituko, anything can happen, unakuta kwamba mchungaji hahubiri peke yake, anahubiri akiwa na watu ambao wamesimama kwa madhabahu, wanapenda kuvaa glasses nyeusi, msimuone macho, asisikie shy, asiaibike. Wanasimama wanaangalia. Hao watu wanakuwa wamepatiwa spirit of might. Bwana asifiwe. Na hiyo roho sio mbaya hata kanisani. Mimi najiulizaga nani Mungu atapatia hiyo spirit of might? Nikitoa mapepo, nikinyonga na mapepo anishikie. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi niliona hiyo spirit of might kwetu Nanyuki. Nanyuki, mchungaji yule wangu alikuwa anachunga, anaitwa Jogona, alikuwa anachunga watu wengi ambao ni wanajeshi. Kwa sababu Nanyuki ni kwa wanajeshi. Sasa anapenda sana kuhubiri open air kama mimi. Kwa hivyo leo angetangaza aseme kwamba tunaenda open air mahali fulani siku tatu. Sasa kulikuwa kunafanyika nini? Tunapenda kuandamana na yeye, tumeenda kule, tumeweka magari zetu, injili, waimbaji. Lakini kuna wale wazee spirit of might. Kwa sababu kwa crusade huko kunakosa mtu kama huyu ambaye wakati ambapo mnaimba amekuja mwanaume mzima amejifanya yeye ni mlevi, alafu anachukua mchanga anatupia watu wa prison worship kwa madhabahu, alafu anakuja anafanya vituko akiambianga pastor wewe kwenda huko. Sasa kuna kitu kinafanyika na wanaume, na walikuwa nakaa, walikuwa watatu. Tukienda crusade tuwaone, tunajua itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa wanasema leo tuchunge hii maneno, na watakaa katikati ya washirika tu. Kamlevi kanakuja, unaona jamaa ametokea polepole, anashika ule mlevi mkono moja, na si kumshika, ni kumfishika na kumfinya sawa sawa. Jamaa anasema Gai, utanivunja mkono, akishtukia mwingine amemshika hapa suruali, ameshika manyama sawa sawa. Mwingine amekuja amemshika matumbo pande hiyo sawa sawa. Kale kamtu kanatolewa na kuambia kanafinywa pole pole. Kanasema why? Na wakati kama wanafanya kitu, wanampeleka pole pole, washirika wanaangalia, wana smile, kanapelekwa kule nyuma. Mnasema mumeokoka kila vile mmenifinya. Hiyo crusade inamalizika. Bwana asifiwe. Ukienda kwa makanisa ambayo imekomaa, unakuta kwamba wako na over over. Hawa watu wamepatiwa kazi na hawakai kama watu wa kawaida. Nyinyi muendelee kuomba, wao ni kuangalia usalama wa watoto wenu.
Wao ni kuangalia usalama wa magari yenu, wao ni kuangalia usalama wenu. Unakuta hawa watu wameokoka, lakini spirit of might iko juu yao. Inaitwa spirit of might. Hallelujah. Si wabaya, wameokoka. Bwana asifiwe. Wameokoka vizuri, lakini wako na spirit of might. They can do anything to protect anything to happen in the house of the Lord. Hapo ndipo nakuta mkienda kwa YouTube, pastor anahubiri, mtu ameshikwa na kipepo from nowhere, amekuja kama ameruka kwa madhabahu, unakuta the people of spirit of might anaanguka na yeye. Bwana asifiwe. Si Mungu atupe spirit of might mahali hapa. Ni nani sasa? Ochango na Olore na Maina. Bwana asifiwe. Watu ambao they are there but they can protect anything to happen. Whenever you do something, these people have got spirit of might. Samson alikuwa na spirit of might. Wakati ambapo simba inakuja, the Bible says alimalizia hapo hapo na hakuambia mtu. Hebu angalia huyo mtu. Yaani ameishika, ameirarua na akaiwacha hapo akaichekelea, alafu akarudi kwa baba na mama yake, and the Bible says I didn't tell them anything concerning that. Hakuambia chochote kuhusu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. It's called the spirit of might. Wale ambao wako na spirit of might, wakiona mtu ananyanyaswa ovyo ovyo, they come and protect. Yaani unakuta kwamba wakiona huyu ni mwizi, amenyang'anya mama fulani kibeti, akienda kutoroka, unakuta mama akipiga tu mayowe, lakini wanaume wako pale wamejitokeza, huyo mtu anakamatwa vizuri, anatengenezwa na bagi inarudishiwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Na ikwangi na watu wote, ni watu ambao wamemwagiwa hiyo roho. Praise be to God. Kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kutaka kuona mtu akiumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunasema kwamba wakati ambapo aliposikia sauti ya Wafilisti, kamba ambazo zilikuwa kwa mikono yake zikakatika. So I want you to know, Samson, there was no any other spirit upon him. Hakuwa na spirit ya kingship, ati kuongoza, ati akakuwa ndio the king of Israel kwa sababu ako na nguvu. Yeye alikuwa na spirit of might. Na pia tunaona katika Biblia, tutasoma hapa tuone who are these people. Tunawaona pale wakiwa na spirit of might in the book of Isaiah. Sorry, wacha tu nisome hapa Second Samuel. Wanaitwa the great men of David. The great men of David. Second Samuel, hao wote walikuwa na spirit of might. Na wameandikwa, Biblia imewarecognize as the great men. They are called great men because their action, they prove that these people had the spirit of might. Second Samuel 23. Second Samuel 23, 8. Nitasoma tu kidogo. These are the names of mighty warriors. Wanaitwa mighty warriors. Josheb Basshebeth, Tahkemonite, was a chief of three. He raised his spear against 800 men, whom he killed in one encounter. I want you to see the might of this man. The next of him alikuwa anaitwa Eleazar, the son of Dodai, the Ahohite. As one of the three mighty warriors. He was with David when they taunted the Philistines gathered at Pas-dammim for battle. Then the Israel retreated. But Eleazar stood his ground, struck down the Philistine till his hand grew tired and froze his sword. Yani alipigana akawaua, mkono ukakwama akiwa ameshika sword ikafroze. Hiyo ni kama alishikwa na ile kitu inaitwa muscle pull. And the Bible says the Lord brought about great victory that day. The troops returned to Eleazar, but only to strip the dead. Yani alipopigana akakwama, akashikwa ni kama heart attack, akafroze, ameshika panga. Waliporudi kwake kumshika, wanakuta mtu ingawa amefroze tayari ameaga, lakini ushindi ukapatikana. It's called the spirit of might. What about Shammah? Verse 11, son of Agee, The Hararite. When the Philistines banded together in a place where there was field full of lentils, Israel troops fled from them. Waisraeli wametoroka, lakini kuna mmoja ako na spirit of might, anaitwa Shammah. Took his stand in the middle of the field. He defended and it struck the Philistine down, and the Lord brought about great victory. You can read more and more in that chapter. Wanaitwa the great men of David. These people had the spirit of might. Kwa hivyo tunaomba pia hapa tuwe na spirit of might, mabaunsa wa kuprotect injili, mabaunsa wale ambao hawataki kuona ubaya, mtu wetu asiumie hata mmoja. Tuko na mabaunsa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kwamba wakisimama mnasikia kwamba yes, huyu ni mtu ameokoka, lakini ako na spirit of might, si kwa kupiga watu nje, lakini kuprotect the kingdom of God. Hallelujah. Hao ndio tunachaguaga kama even ushers. Wakati mchungaji anachagua ushers, anachagua ushers ambao Mungu akitupatia wengi, unachagua wanaume ambao wako sawa, mwanaume ambaye ameunga vizuri, mama ambaye amekula sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta kwamba wakati tunaombea watu kama ni deliverance, wanaweza mshika because deliverance session haitaki the weakly, inataka the strong. Unaweza kuta kwamba during deliverance mtu mmoja anasukuma wanaume wanane chini, anawaangusha. Inahitaji the strong, and because of that men of might are needed even in the house of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo mnashanganga mkiona makanisa makubwa. And I like the way Harrison aliweka. Siku moja Harrison alisema kwamba alikuwa anaona wachungaji wakienda na mabaunsa na shindwa, hapa ni waamini Mungu, wanamwamini, lakini yeye akasema kwamba hataenda. But one Sunday, yeye ni hadithi yake, unaweza angalia kwa YouTube. Alipotoka akienda Nairobi akawa hijacked, na alipo hijackiwa wakamzungusha zungusha, na hapo ndipo akasema hey, mahali nimefika, now I need protection. Bwana asifiwe. Sasa ukienda kwa Harrison, ukienda kwa bishop wangu Gitonga, ukiona tu missing, anakuja na dereva na anakuja na mabaunsa wake. Mkiona wale wazee wametulia pale, mnafikiri ni watu ordinary. Hao ni trained. Wengine walikuwa recce. Bwana asifiwe. But they walk with them. Those are people with spirit of might. Every preacher ambaye ako na huduma kubwa anatakana awe na people of might. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tunaelekea hapo. Hallelujah. So these are bodyguards. We see them even in the church. Na unakuta kwamba kuna wale ambao sasa ni watu worldly. Let me finish with this. Nimepitisha dakika 5, tutaendelea wiki ijayo. Nao watu wa dunia kwa sababu hawana hiyo spirit of might, huwa wanafanya nini? Watu wa dunia. Hao ndio watu unakuta because hawana Mungu, wao nao wanaenda kutafuta nguvu zao kuzimu. Hao ndio wanaenda kwa waganga. Hao ndio wanaenda kwa wachawi. Hao ndio watu ambao wanaweka nyoka kwa nyumba iwalinde. Hao ndio watu unakuta kwamba because hawana ile spirit of might na hawawezi omba Mungu awapatie spirit of might, wao wataki Mungu wa protect with his mighty hand, wanaenda kutafuta nguvu zingine za kuwalinda. Na unakuta kwamba wengine wako pia kufinyilia watu na zile nguvu za giza. Nitawaonyesha kitu kilifanyika kwa Biblia. Namalizia na hii. Wasipotafuta spirit of might, what happens? Let me finish with this. Hebu fungua na vile kulifanyika kwa Biblia. Mfalme mmoja alipoona ameshindwa, alifanya nini? Na hivyo ndio watu wa dunia wanaenda kufanya. Second Kings. Hebu tuone vile alifanya huyu mtu. Kwa sababu hana spirit of might, aliposhindwa alitafuta nguvu ambayo ilifanya Waisraeli wachukizwe na wakaachana na vita. Second Kings 3. Uone huyu mtu vile alifanya. And verse 26 and 27. Second Kings 3 and verse 23, I mean 26 and 27. The Bible says, when the king of Moab, acha niende 25. No, 26. When the king of Moab saw that the battle had gone against him, he took with him 700 swordsmen to break through and the king of Edom, but they failed. Wakashindwa. What did they do? Verse 27. Then he took his firstborn son. Na hapo ndipo unasikianga mambo ambayo inatokanga ya ushirikina, watoto wakitolewa kafara. Then he took his firstborn son, who was to succeed him as a king, and offered him as a sacrifice in the city wall. The fury against the Israel was great. They withdrew and returned to their own land. Wakati ambapo aliona amechukua wanaume 800 wako na mapanga, wameshindwa kupenya ukuta wa Israeli. The Bible says kwa sababu yeye hana ile roho ya might kama iliyokuwa na Samsoni. Hapa tunaona the great men of David. Wengine wakitoroka, huyu ako na spirit of might, anaua watu 800 akiwa peke yake. Samsoni anaua maelfu akiwa na mfupa wa punda, lakini huyu sasa ameshindwa. Watu wa dunia wanafanyanga nini? Watu wa dunia wanatafuta nguvu zingine. Wakati alishindwa kupenya na mtoto wake ako pale, ameenda vita na yeye ni mwanaume mzima. The Bible says akamchukua kama ile tradition, akamtoa sacrifice kwa ukuta, chukizo. Somebody was supposed to succeed him. Waisraeli wakasema, he, hata kama inakuanga hii imezidi. Si amechukua prince wake na ako na ile kitu ya prince na ako na vita, amemtoa kafara. The Bible says that fury peke yake ikafanya Waisraeli wa withdrew. And the Bible says wakarudi vizuri mjini. Watu wa dunia, because of lack of spirit of might, they go to look for other forces that are going to help them. Wanatafuta vitu vya dunia, wanatafuta vitu vya uchawi na uganga, wanatafuta ushirikina. Lakini tunafaa tujue kwamba God can give us a spirit of might in our life. Roho wa might akishuka hata katika jamii zetu, mama anakuwa mwembamba, lakini hiyo roho ikiwa juu yake hachokozi ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Umewahi kujiuliza swali, mbona mtu mfupi pengine mwembamba, kamtu kadogo kawe kanawachukua wanaume 30 na kanawaongoza, na ni kamtu kadogo tu? Yaani ukimwangalia ukifikiri kwamba yule ambaye anaongoza ni mtu maiti, unakuta kiongozi wao ni mtu mdogo ametokea. Maina Njenga na vijana wetu wote wa Mungiki, somebody small. Ukimwona physically kama mtu kadogo kebamba, lakini ndio anaongoza vijana Central mpaka tunakosa amani. One person. What happens? There is a spirit. Unakuta kwamba kama ni jamii, mtu mzee akikweko ama familia ikikweko, unakuta kwamba because the spirit of might, that family is respected. Mungu ameachilia the spirit of might. It may come with power, it may come with honor, it may come with dignity, it may come with respect. Are you getting me? Inaitwa spirit of might. Hata ukiwa kazini unakuta kwamba there are people who are there, wengine they bully one another, but the time they see you, they just leave you. You can go to any town and survive. You can go to any city and survive. You can go to any land and survive. God has given you that spirit of might to be respected and to be honored. You can stay with any tribe and you are respected. Kwa hivyo ukiona Muhindi anachaguliwa Kisumu, anachaguliwa Meru na ni Muhindi na ni mtu ambaye si wa kabila hiyo, lakini amekuwa mbunge mahali pale, there is a spirit of might in him. He is able to touch people. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu anasema I'll bless you even in foreign land. Spirit of might. Spirit of might. Hallelujah. They just like you. They just respect you. They just honor you. You speak, they hear. Hapa Thika tulichagua MCA Mjaluo, kitu ambayo haijawahi kufanyika, lakini watu wakasema, hata kama ni Wakikuyu, wakasema tunataka huyo Jaluo akuwe MCA. People just liked him. How was he able to mingle with our tribe? Mpaka wakashikana kura one by one, akapata over 20,000 votes na akashinda MCA. Spirit of might in him. Ukiwa na spirit of might, even if you go to America, you'll become Obama. Hallelujah. Something good is in you.
Uko mwembamba lakini utakuwa president, the first black American president, because there is spirit of might in you. And the kings fought with the spirit of might. Why did David become king? Tutakuja kuona hapo. Why did Saul? Tutaona mpaka vile Saul alifanya. Alilead because the spirit of might was upon him. May God give us the spirit of might, even in the land of foreign. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Situmalizie hapo, tusimame. Next Sunday tutakuja kuona another person. Tutakuja kuona another person. Huyo mfalme ambaye alifanya hivyo anaitwa Mesha, King of Moab. Tutakuja tuone Japheth. Nimetengeneza watu 7. Kwa hivyo leo nimeguza watu watatu. Tuko na watu wanne na tutaenda tukiona spirits that are upon people so that you may know what God has for you. Bwana Yesu asifiwe.